Ni lazima tuwe proactive. Tusisubiri mvua zinyeshe ndio tuanze kuzibua mitaro na kutoa tope kwenye mito. Tusisubiri mvua zianze kunyesha ndio twende kwenye mitaro midogo inayoelekea mtoni tutoe maplastiki na takataka zilizojaa mule, kwa sababu hizo zinazosombwa na maji zinaweza kuziba. Sasa kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, tumeamua tufanye zoezi la kuusafisha mto Kikundi, na nawashukuru kwamba mmeitikia wito huo. Tutafanya kuonyesha kwamba tukiamua jambo tunaweza, na pia vile vile tunaweza kufikiria mbele na kujiandaa kabla ya kukutwa na janga lolote. Zoezi la usafi na tabia ya kujiandaa kabla ya jambo lolote ni lazima ziwe endelevu. Tujijengee utamaduni wa kuwa tumejiandaa kabla ya majanga kutukuta. Iwe ni la kimazingira, iwe ni la moto, iwe ni la magonjwa, janga lolote lile, lazima tuwe tunajiandaa. Kwa niombe na nitoe rai kwa wana Morogoro wote, tuwe na tabia na utamaduni wa kujiandaa na kujitoa kwenye masuala ya kijamii, tukiamini kwa dhati kabisa kwamba maendeleo yetu tutayaleta wenyewe. Na sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua zote kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ndugu Eric Hamisi, ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa na ofisi yake, mkuu wa wilaya na ofisi yake kwa kutupa fursa tuweze kuungana naye katika siku ya leo, ikiwa ni juhudi na harakati za kuelekea katika maadhimisho ya miaka 60 kilele tarehe 9 Disemba. Sisi tumekuja katika michezo ya Shimuta, lakini tukaona si vibaya kumuunga mkono katika zoezi hili la kujenga afya, lakini pia kutoa mfano wa kufanya usafi katika mazingira haya ya eneo la Kikundi. Kwa hiyo tunasema asante sana mkuu wa wilaya, lakini vile vile wakati tupo hapa tumekuwa katika michezo, lakini tumekuwa tukihudumiwa na hospitali yetu ya mkoa, umekuwa wakituhudumia katika masuala ya afya wana michezo. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi, kama kurudisha kwa jamii, tumeona siku ya leo tutamkabidhi mkuu wa wilaya baadhi ya vifaa katika wodi yetu ya emergency, tutaeleza hapo baadaye, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha afya za wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote waliojitokeza siku ya leo kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya katika kusogeza gurudumu la maendeleo mbele.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.